Je, mtu akiimba unashindwa kumfata hata kama ufunguo anaoimbia unaujua? Ama mtu akipiga ala yake kucheza chords ambazo zinaweza kumfuata inakuwa ni issue? Leo tunatatua tatizo hilo. By the way, jina langu ni Tike kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki, channel yako hapa YouTube ambayo inakufundisha kinanda na utayarishaji audio za nyimbo, matangazo, filamu. Tunafundisha mtandaoni na offline. Kwa hiyo unaweza ukatucheck, link zetu zipo hapo chini, ukajiunga nasi. Tupo Daladala Creative Academy kwa wale ambao wanasoma offline, mtandaoni tupo hapa. Issue ni chords. Watu wengi ukiwaambia chords, yaani kuna habari nyingi nyingi. Kwa hiyo itabidi tuzichambue leo, tuelewe aina za chords za kuanzia angalau. Chords huwa zinatokea pale unapobonyeza button zaidi ya moja kwenye kinanda ama kwenye ala ya muziki yoyote ile. Najua wote tulijifunza maneno kama mono, di, tri, tetra, penta, hexa. Nadhani nimewahi kuyasikia hayo maneno. Kwa hiyo hata hapa maneno hayo yanatumika, lakini sio kwenda mbali sana. Nadhani tunaweza tukaishia hata kwenye noti nne. Noti mbili zinatengeneza aina ya kodi ambayo inaitwa dyad. Kwa hiyo hii ni dyad, hii ni dyad, hiyo ni dyad, hiyo ni dyad, hii ni dyad. Kama una noti mbili tu, lakini ukiwa na tatu utapata kitu kinaitwa triad. Okay? Na ukiwa na nne utakuwa na kitu kinaitwa tetrad. Lakini kwa leo tuta concentrate kwenye triad kwa sababu nimeona mziki asilimia kama 80 hivi unatumia kodi hizo. Kwa hiyo ukizielewa vizuri hizo, nadhani unakuwa mbali. Kwenye video hii tutaongelea sana swala la intervals, ndizo zinazotumika kutengeneza hizi chord ama triad chords hizi ambazo tunaenda kuelewa. Kwa hiyo kama hukuangalia video yetu kuhusu intervals, nashauri sana uende ukaicheki, maana tunapoingia hapa tunapanua kutokana na swala hilo. So triad, kila triad tutaijenga kwa kuanzia kwenye C. Kwa hiyo hizi tutakuwa tunajenga C chord fulani, C triad fulani. Okay? Kwa hiyo tukianza na aina yetu ya kwanza ni suspended triads. Suspended triads zenyewe zina aina mbili. Kuna suspended 2 na suspended 4. Inakuwa hivi. Tuanzia kwenye C, kupata noti ya pili kwa sababu zitakuwa noti tatu, tutahesabu major second moja. Major second tulisema inakuwa na nusu toni mbili. Kwa hiyo 0 1 2. Kwa hiyo noti yetu ya pili itakuwa hapo. Kwa hiyo tuna C alafu tuna D. Alafu interval kati ya noti ya pili na ya tatu ya mwisho itakuwa ni perfect fourth. Perfect fourth inakuwa ina nusu toni tano. Kwa hiyo tutahesabu 0 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ndo hii perfect fourth. Kwa hiyo hii triad ni C sus 2 ama C suspended 2. Okay? Na ukiangalia intervals zilizomo, tuna major second kati ya noti ya kwanza na ya pili, tuna perfect fourth kati ya noti ya pili na ya tatu, na tuna perfect fifth kati ya noti ya kwanza na ya tatu. Okay? Kwa hiyo hii ndo C suspended 2. Tukitoka hapo tutaenda C suspended 4. Sasa kwenye hii intervals hizi zinabadilishana. Si tulikuwa na major second na perfect fourth, mara hii tutakuwa na perfect fourth na major second juu. Kwa hiyo perfect fourth tukianzia kwenye C tutaihesabu kwa kutumia nusu toni tano, 0 1 2 3 4 5. Kwa hiyo itakuwa hapa. Okay? Na kutoka hapo tutahesabu major second ambayo ni nusu toni mbili, 0 1 2. Kwa hiyo hiyo ndo major second. Itakuwa ni C sus 4. Ndo hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo aina ya kwanza ya triads, suspended triads.
Aina ya pili ya triad ambazo tutakuwa tunaziongelea ni aina ya diminished. Diminished huwa ina intervals zifuatazo: minor third mbili zikiwa zimepangana moja juu ya nyingine. Kwa hiyo tukianzia kwenye C tutahesabu nusu toni tatu, 0, 1, 2, 3. Hiyo ndo noti yetu ya pili. Alafu kati ya noti ya pili na ya tatu ya mwisho tutakuwa na minor third nyingine vile vile ambayo ni semitoni tatu, 0, 1, 2, 3. Kwa hiyo hii ndo minor third yetu ya juu, alafu hii ndo minor third yetu ya chini. Kwa hiyo ukiangalia hii ndo itakuwa inaitwa C diminished. Ki interval ina interval ya kwanza kati ya noti ya kwanza na ya pili tuna minor third, na kati ya noti ya tatu na ya pili tuna minor third, lakini kati ya noti ya kwanza na ya mwisho tuna diminished fifth. Ndiyo maana triad yenyewe inaitwa diminished. Kwa hiyo hii ni C diminished. Tukitoka hapo, aina nyingine tutakayoicheki ni minor triad. Hii hapa kati ya noti ya kwanza na ya pili minor third yetu itakuwepo, nadhani tutaihesabu upya, lakini kati ya noti ya pili na ya tatu ya mwisho tuna major third ambayo ina nusu toni 4, 0, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hiyo ni C minor. Ukikuta ina minor third chini, major third juu, alafu kati ya noti ya kwanza na ya mwisho kuna perfect fifth, basi ujue hiyo ni minor chord ama ni minor triad. Tukitoka hapo tutaenda kwenye major triad ambayo ukilinganisha na minor tulionayo sasa hivi intervals hizi zinabadilishana, lakini perfect fifth itabaki vile vile. Kwa hiyo tutaanza na major third ambayo ni nusu toni 4, 0, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hiyo ndo major third yetu kati ya noti ya kwanza na ya pili. Alafu kati ya noti ya pili na ya tatu tutakuwa tuna minor third ambayo ni nusu toni 3, 0, 1, 2, 3. Lakini kati ya noti ya kwanza na ya tatu tuna perfect fifth. Kwa hiyo ukiona intervals zimepangiliwa hivyo ujue hiyo ni major triad ama major chord kama wengine wanavyosema. Baada ya hapo tutaongelea augmented triad ambayo ndo aina namba 5. Hii major third ya kwanza kati ya noti ya kwanza na ya pili itabaki vile vile, lakini kati ya noti ya pili na ya tatu tutakuwa na major third vile vile ambayo tukihesabu 0, 1, 2, 3, 4. Ukiona zimepangiliwa hivyo kwamba una major thirds mbili, alafu kati ya noti ya kwanza na ya mwisho kuna minus sixth ama augmented fifth, ndio maana kodi yenyewe inaitwa augmented. Hiyo itakuwa ni C augmented triad. Kwa hiyo kwa kufupisha tuna suspended 2, suspended 4, diminished, minor, major, augmented. Hizo ndo aina za triads ambazo natakiwa kuzijua. Sijajua wewe ulivyoziona hapo, ipi umeanza kuitambua? Ni major, ni minor, ni augmented, ni diminished ama ni suspended? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini na tukaelewana kipi kinaendelea. Bila kusahau sponsor wetu leo ni Mount Carmel Junior School. Hii ni shule ambayo inapatikana wilayani Ilemela jijini Mwanza. Wana walimu wazuri waliobobea kwenye taaluma hii ya ualimu, wana mazingira mazuri ya mtoto wako kujifunzia, na wanatoa huduma nzuri za usafiri, za chakula, kila kitu kipo pale. Alafu mi kilichonifurahisha zaidi, wanasaidia sana kukuza kipaji cha mtoto.
Kwa nini nimevutiwa sana nao? Hata mimi nipo kwenye kipaji. Jina langu ni Tike kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki, channel yako YouTube ambayo inakufundisha masuala ya piano na utayarishaji audio, matangazo, nyimbo, filamu, vyote tunakusaidia kujifunza. Kama unataka usome offline ama online, tucheki kwenye linki zetu zipo hapo chini. Tunaweza kuongea ukatuambia mambo unataka yaendeje. Kwa leo hii nadhani tutaishia hapo, tukutane sehemu B.